Taarifa rasmi kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi ni kwamba CEO wa record label hiyo hapo Diamond Platnumz atakuwa nje ya nchi kwa mwezi mpaka miezi miwili kwa ajili ya project fulani fulani, lakini pia kumalizia album yake. Diamond Platnumz hajaondoka Tanzania peke yake, bali ameondoka na producer S2 Keys, na kama ambavyo unajua producer S2 Keys amekuwa ni mmoja kati ya maproducer ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana when it comes wanakuwa wanafanya kazi na Diamond Platnumz. Unajua vile ambavyo pressure inakuwa ni kubwa kufanya kazi na msanii mkubwa pia. So Diamond Platnumz ameongozana na S2 Keys, lakini si S2 Keys pekee, meneja wake pia Salam SK pamoja na bodyguard wake, lakini pia nimemshuhudia Moze Iyobo pia kwenye safari hii hapa. Na Diamond Platnumz sasa hivi location yake inasoma Johannesburg, South Africa. So huenda ameanzia South Africa na ataendelea pia na safari yake hii hapa ya kuendelea kutengeneza albamu yake ambayo pia amesema ataitoa siku za hivi karibuni. So tutegemee makubwa mengi kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye pia amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wanaoziwinda sana tuzo za Grammy kwa kipindi hiki hapa. So hii ni safari ya Diamond Platnumz, japokuwa alivyokuwa airport leo kwenye interview na Wasafi TV hakutaka kusema anaenda wapi, lakini hizi ni picha ambazo ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameweka location Johannesburg, South Africa. So huenda hapa ndio destination ya kwanza ya Diamond Platnumz kwa maandalizi yake ya album na project zake nyingine. Huenda pia akakutana na watoto wake Tiffah pamoja na Nillan kipande hiki hapa. So tuendelee kufuatilia, endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa ajili ya updates zaidi, lakini mimi nitaendelea kukusogezea yale yote ambayo unapaswa kuyafahamu kutoka kwa wasanii wote ambao unawafuatilia, unawapenda na kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kwenye maisha yao ya kila siku. So hivi ndivyo ambavyo Diamond Platnumz ameondoka Tanzania na kwenda kujichimbia nje ya Tanzania kwa takriban mwezi mpaka miezi miwili ili kukamilisha baadhi ya project zake pamoja na albamu yake ambayo pia ametangaza kuitoa pia. So tutegemee pia nyimbo mpya kutoka kwake, kwa sababu alivyo share kuhusiana na video wimbo wake wa aliyomshirikisha Koffi Olomide kufanya vizuri, aliuliza mashabiki zake ifuate album au wimbo. So tunaweza tukategemea pia wimbo wa Diamond Platnumz siku za hivi karibuni kabla ya kuachia album yake ambayo mashabiki wengi wamekuwa na hamu kubwa ya kutaka kusikia nini ambacho kitakuwa kimeimbwa humo. Upande wa pili huku Karen naambiwa ameshindwa kuzuia hisia zake kwa Diamond Platnumz mara baada ya kushare picha yake na kuweka emoji ya love pamoja na kiua na kumtag kupitia ukurasa wake wa Instagram. Comment ambazo amezipokea Karen si sawa kusoma hapa, lakini nyingi zimekuwa zikizungumza kuhusiana na negative mara baada ya kushare picha hii ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Anatafuta nini bado mimi na baadhi ya mashabiki tunajiuliza kuhusiana na hili, na wewe pia una nafasi ya kuniandikia hapa kwenye uwanja wa comment kwenye hili la Karen, lakini hii safari ya Diamond Platnumz kwenye kwenda kukamilisha album yake. Niandikie hapo. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa na sisi, lakini pia unaweza kuwa mwanafamilia ya DSTV kwa kununua kingamuzi cha DSTV na kuenjoy offer na burudani nyingi sana ambazo utazipata humo. Tusupport cha nyumbani, na hivi ndivyo ambavyo tunaishi na DSTV. Asante kwa wewe mwanafamilia SamMisago ambaye kila siku unakuwa na sisi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa wewe ambao unaangalia video zetu kila siku. Asante kwa wewe ambao unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. So kama bado hujasubscribe, fanya hivyo, subscribe sasa hivi, lakini tena notification utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Maoni yako ni muhimu sana.